Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
G Nako inakuwaje?
Poa poa, shwari.
Shwari, umekuwa karibu sana na Vanessa Mdee, unaizungumziaje juu ya In Love and Money Tour?
Hichi ni kitu kikubwa na ni kitu kikubwa kwa sababu ni kitu nafikiri kama walivyosema ni kitu cha kwanza kufanyika kwa wasanii wa Kitanzania. Unajua kuandaa show kupeleka mikoa zaidi ya mitano sio kitu kidogo. Kwa hivyo ni kitu kikubwa na nafurahi kuwa part ya hii show na nafurahi kuwa part ya familia yangu pia ambayo ni watu ambao wanajituma, watu ambao wanajua ni kitu gani wanakifanya.
Tukikutoa kwenye Weusi, G Nako ukisimama kama mwenyewe umeparticipate kwa kiasi gani kwenye tour kama hii?
Nafikiri nipo kwa sababu niko karibu zaidi na Juma, nipo karibu zaidi na Vanessa. Kwa hiyo tunashirikiana kwenye mawazo, tunashirikiana kwenye kujenga. Yeah, kwa hiyo nipo karibu. Kwa hiyo ukaribu unasababisha tunakuwa tunafanya vitu vingi kwa pamoja.
Wasanii mmekuwa mkisubiri sana mapromota ndo wawaite. This time tumeona Vanessa na Jux wamethubutu kuanza show zao wao wenyewe. Unaiona wapi vitu kama hivi kwa baadaye?
Nafikiri huu ni mwanzo na hii ni picha na mimi najua kitu gani kimeandaliwa. Kimeandaliwa kitu kikubwa. Nafikiri hii italeta picha kwa mashabiki, italeta pia msukumo kwa wasanii. Nafikiri kujiongeza na kufanya vitu vingine, kuacha kutegemea mapromota kwa sababu sehemu nyingine kote duniani watu wako mbali, wasanii wanaandaa show zao wenyewe na vitu kama hivyo. Nafikiri juzi pia waliona Wizkid ameandaa show yake mwenyewe na imekuwa successful. Kwa hivyo huu ni mwanzo tu na nafikiri vitu vikubwa zaidi vitakuja baada ya hii.
Na kama Weusi hamjafikiria na nyinyi kufanya kitu kama hiki?
Sisi waga tunakuwa na show zetu zinaitwa Funga Mwaka, lakini tumekuwa tukifanya kwenye mikoa kama mitatu na hatujafanya nafikiri kwa mwaka uliopita hatukufanya kwa sababu tulikuwa tunataka tujipange kiwe kitu kikubwa zaidi. Kwa hivyo kitu chetu pia sisi kipo na kinakuja.
Hii tour inatarajia kuanza soon, na kama Weusi hatujaona project yenu kwa pamoja. Tumeona umeachia wewe ngoma na Nikki wa Pili Mawindo. Nikki wa Pili amekuwa anafanya project zake mwenyewe na wewe umekuwa umefanya project zako wenyewe. Hamuoni this is the right time ya nyinyi kuachia ngoma kwa ajili ya show maybe?
No, sisi tumeachia wimbo wetu mpya juzi unaitwa Mdundiko. Nafikiri una kama siku mbili. Ni kazi ambayo ina trend sasa hivi mtaani. Kwa hivyo yeah, tuna kazi mpya na kazi nyingine bado zinaendelea kutoka.
Chochote cha kuambia mashabiki ambao wako excited na kusubiri kwa hamu sana show hii maybe?
Sisi tunakuja, hichi ni kitu kikubwa, nafikiri mashabiki wameona na nafikiri kwa mkoa ambao utapata fursa ya kuona hii show ya kwanza nafikiri watapata picha ya kitu gani ambacho tumekiandaa. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, mashabiki tunaomba support yao. Nafikiri sisi bila wao hamna chochote ambacho tunaweza tukakifanya. Hatuwezi kujivunia chochote bila mashabiki. Kwa hivyo hichi ni kitu chao na muona pia kiingilio kimekuwa ni kidogo kwa sababu kila mtu apate kushiriki. Kwa hivyo ni kitu kikubwa, tunaomba support yao.
Asante sana kwa time yako.
Ama noma.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.